Subhanahu wa Ta'ala atamjengea nyumba peponi. Angalia, yani wewe unajenga msikiti, inawezekana ikawa ule msikiti umeujenga kwa namna yoyote ambayo imeweza, lakini cha muhimu ni nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah hakuachi bure. Allah Subhanahu wa Ta'ala baadaye yeye pia anakujengea nyumba katika pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana wewe umetumia gharama ya tofali moja, umetumia gharama ya kutoa bati moja, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala haangalii hilo, bali Allah anaangalia kwamba wewe ulikuwa unasimamia kujenga msikiti, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anakujengea nyumba peponi. Lakini misikiti ikijengwa ina malengo gani? Misikiti ina malengo je? Tunafanyaje katika msikiti? Je, tunaiacha namna hii? La. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waman ya'muru inma ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Allah Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia wale ambao ni wasimamizi wa misikiti. Wasimamizi wa misikiti mara nyingi wanakuwa si watu wa kawaida, bali inama ya'muru masajid Allah. Allah amesema hakika wale ambao wanasimamia misikiti ya Allah, na i'maru almasajid, kuisimamia misikiti ina maana takriban mbili. Ya kwanza ni kuisimamia kwa maana kuilinda misikiti kiusafi, kuilinda misikiti ikawa inapendezwa namna hii ambavyo nyinyi mnajenga. Lakini pia imaru thani, kuisimamia mara pili ndio jambo kubwa kuliko yote, imaru almasajid, ibada, kuweza kuisimamia misikiti hiyo kuweza kufanyika ibada. Itakuwa ni jambo kidogo haliko sawa au jambo la ajabu. Walillahi alhamdu, tumejenga msikiti kama huu. Allah Subhanahu wa Ta'ala walipi kila la kheri, kwani mnafanya jambo la kheri na mnafanya jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaendeleza, atawajengea nyumba peponi. Mlikuwa mnaweza leo wazee wangu mkaenda mashambani mkalima na mkapata faida, mkaenda maeneo mengine ambayo inawezekana watu sasa hivi wapo, lakini mmeacha shughuli zenu kwa ajili gani? Msimamie nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo imaru thani, kule kuusimamia msikiti kwa mara ya pili, kwa maana kuifanya ibada kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomfunza Rasulullah atufundishe. Ndio maana Mtume alisema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama vile mimi mlivyoona mimi nikiswali. Leo ukiswali au mtu leo inawezekana wewe ukajenga msikiti lakini usiutumie. Umejenga leo, kesho unaelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini msikiti bado upo miaka na miaka. Kila ambacho mtu akiswali, kila ambavyo mtu akiswali, pia wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia malipo. Kwa hiyo jambo la muhimu sana kuisimamia misikiti ni katika ibada. Misikiti lazima iwe kuna ibada. Misikiti iwe anatajwa Allah, misikiti isomwe Qur'ani, misikiti watu waswali ndani yake. Yani hakuna, ikiwa ni vizuri zaidi kwamba msikiti umeujenga, hakuna swala ambayo isiadhiniwe katika msikiti. Hii ni miongoni mwa kuisimamia nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala awabariki, awape kheri na awajalie muwe mwenye kukamilisha msikiti kimajengo binaan, lakini pia wa ibada. Kimajengo kuujenga, lakini pia kuweza kufanya ibada. Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie baraka, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kiwe ni kituo cha ilmu. Manake misikiti, kwa kumalizia, ni miongoni mwa vituo bora sana vya ilmu. Angalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam toka mji wa Makka anaelekea kwenye hijra yake mji wa Madina. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alifika mji fulani katika Quba. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alijenga, jambo la mwanzo kujenga, aliujenga msikiti wake wa mwanzo. Alijenga sio mji Madina, yuko njiani. Mtume hakutaka kwamba jamani, nipeni mali niende mji wa Madina, nipeni sijui kitu gani niende mji fulani. Mtume Muhammad jambo la mwanzo kabisa ni kujenga msikiti wake ambao ndio awwalu masjidin buniya lil-Islam, ndio msikiti wa mwanzo kujengwa katika Uislamu. Mtume fikiria, ametoka mji wa Maka, amefukuzwa, ni mtu ambaye alikuwa watu wanamtafuta, watu hawamtaki, kwa maana ametoka bila mali yoyote. Alikuwa akifika katika ule mji angeomba, jamani, naombeni mali, naenda mji wa Madina, naombeni jamani mali niweze kufika nazo katika mji wa Madina. Lakini jambo la mwanzo alijenga msikiti. Lakini pia alipofika mji wa Madina, jambo la mwanzo alijenga nini? Alijenga msikiti. Na ule msikiti ambao ilikuwa ndo university, ndio ilikuwa ndo chuo kikuu ambacho leo tunamtaja Abubakar Siddiq ametoka kwenye msikiti. Leo tunamtaja Umar bin Khattab ametoka katika msikiti.
Leo tunamtaja Uthman ibn Affan na masahaba wengine kina Ali, kina Abu Huraira, wote hao elimu yao wameichukua katika msikiti wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba pia misikiti ni miongoni mwa maeneo ambayo tunawatoa watu ambao wana ilmu, hata kama sisi tutakuwa hatuna uwezo wa kuwafundisha, lakini kuwaleta katika vyuo kwa ajili ya kuisoma dini ya Allah ili waweze kurudi kuisomesha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah awalipe kila la kheri, na Allah subhanahu wa ta'ala awajalie hili ambalo mnalifanya iwe katika mizani ya mema yenu, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.